Majina matatu wa Tanzania kufahamu. Tumeona zoezi la kupima uzito limeenda, tumeona umemshika kidogo ama umemgusa kidogo mpinzani, ile inatoa ishara gani?
Yaani ile inaonyesha kwanza kabisa naitwa DOROTEA MHOZA, ni bondia wa kilo 57 mpaka 55. Yoyote ananitaka nipo nachezea uzito huo. Nimemgusa kidogo kumuonyesha kwamba mimi mwenyewe sijapoa na kwamba kesho ajiangalie na ajipange, amalizi raundi 8.
Wanasema ile njia uliotumia ni kama ni njia ya uoga, kuanzisha mashambulizi bila mpinzani kujua, ili mradi kesho kazi iwe rahisi. Kuna ukweli?
Yeye ndo anaona njia ya uoga, ila ile sio njia ya uoga. Mimi bondia mkongwe na sio novice. Yaani yule ni novice. Nataka nimuonyeshe ngumi zinavyochezwa. Nataka nimuonyeshe ngumi zinavyopigwa. Yule bado novice.
Kuna mabondia kadhaa wakongwe kama wewe walicheza naye, wakina Kalala, wakina nani yule Samira kama sijakosea, na kidogo walisumbuliwa sumbuliwa. Kwako itakaje siku ya kesho?
Yaani unawasema sijui Kalala, sijui nani. Yaani hao wote unaosema wewe wote wamekutana manovice kwa manovice. Yaani wote walikuwa manovice watupu. Iko hivyo.
Unaambia nini sasa mashabiki zako kwa siku ya kesho?
Mashabiki zangu naambia wategemee ushindi, na ndugu zangu wanataka ushindi, na familia zangu zote wanataka ushindi, wa kike, wa kiume, wa baba, wa mama, wote wanataka ushindi kutoka kwangu.
Shukrani. Na matatu, na tungependa kujua zoezi la upimaji afya na uzito limekwendaje kwa upande wako?
Kwa majina naitwa Deborah Mwenda, ni bondia wa kike maarufu kama Deborah, maarufu kama BONDIA MREMBO. Leo ilikuwa siku ya kupima uzito, zoezi namshukuru Mungu zoezi limefanyika vizuri. Kwa hiyo niko tayari kwa ajili ya kupigana kesho.
Mpinzani alionekana kuleta ibilisi kidogo na kugusa pale, jambo ambalo bila shaka limeanza kukutoa kwenye mchezo kwa macho ya kawaida. Wewe unalizungumziaje jambo hili?
Alijanitoa kimchezo. Nadhani niuelewa. Yes, unatakiwa kuelewa kwamba boxing inatakiwa iwe vipi, pambano liko vipi, face off iko vipi. Kwa hiyo nadhani ni uelewa tu. Yeah, hakuwa labda na uelewa wa kutosheleza.
Nilikuona pale kipindi unafanya face off, mikono uliweka nyuma. Hukujua kwamba pengine linaweza kutokea la kutokea. Bila shaka ushaona kwenye matukio mengi, hasa kwa mabondia wakubwa pia yanatokeaga, lakini ulichukua tahadhari yoyote?
Sikuchukua tahadhari yoyote. Yeah. Niko fiti, kwa hiyo hata hiyo yani sijapata athari yoyote. Ni ngumi ambayo ni clean punch, lakini sijaenda chini, sijafanya nini. So haina shida.
Kwa kumalizia?
Hatukupaswa kufanya vile. Kwa hiyo mimi sikutakiwa like kuweka gadi au kufanyaje, sio. Pale tuna face off, tuna face off, tunamaliza. Sio mambo ya kupigana tena kwenye face off.
Kwa kumalizia, ametuambia kuwa hilo ni trailer, picha lenyewe ni siku ya kesho. Wewe unasemaje kwa kumalizia?
Tutaona kesho, kwani kesho ni tutaona. Mimi na yeye na hao wote walioambiwa tutaona kesho kwamba itakuwa vipi. Kwa sababu mwisho wa siku ni mikono inaongea, sio mdomo.
Shukrani.